Kiukweli Rich alikosea kusema kwamba wasanii wa Singeli ni washamba. Umeelewa? Mimi hiyo nakataa kwa sababu mimi nafahamu kuna wasanii wengi sana wa Singeli wako vizuri na wengine wako vizuri kimentality hata kushinda yeye. Wewe ukigombana na msanii mmoja au ukigombana na Badloso au umeshindwana na Badloso, huwezi kusema mameneja wote ni washamba. Umeelewa? Haiwezekani. Kwa hiyo kauli haipo sawa. Nafikiri anatakiwa kutumia time yake vizuri, kukaa chini, kutafakari, ikiwezekana aombe watu msamaha, kwa sababu pia yeye yuko kwenye media, hii ni industry. Watu wengine, amini mimi ninachokwambia, watu hawajaongea kwa sababu watu wanaogopa kuonekana kwamba huyu naye, huyu naye, unanielewa? Lakini waliomind asilimia 80 ya watu wa industry kwenye Singeli, sio wasanii, mpaka viongozi wamemind jambo hilo, ila wazungumzi, umeelewa? Kwa mfano pia ameongea kwamba karibia wasanii wote wa generation hii ya sasa hivi wametokea kwenye kipindi cha Planet Bongo, ambao ni uongo. Mfano mimi hapa ni mmoja kati ya waasisi ambao wamesimama au wameshiriki katika kutoa wasanii wanaofanya vizuri kwenye generation hii. Hatujawahi kufika Planet Bongo. Sijui umeelewa? Hatujawahi. Mimi nadhani nyewe mnafahamu wasanii wangapi wamepita kwangu na ni wasanii wakubwa sasa hivi. Hatujawahi kuingia Planet Bongo. Umeelewa? Lakini kingine akasema mfano Elisha sijui nani. Sasa unaweza ukaona kabisa huyo mtu anaongea kitu ambacho hata yeye mwenyewe akifahamu. Kwa sababu Elisha ameiti mwaka gani, nyewe wenyewe mashahidi. Elisha ameiti muda ambacho kipindi ambacho hata Elisha anaiti labda Rich Msafi bado fundi saa kijijini. Sio unaelewa? Bado fundi saa, sio unaelewa? Yeye anakuja sasa hivi Elisha amerudi tena mara ya pili, yeye ndo anamuona anaiti. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani huyo mtu hata mwenyewe muziki afanye nini? Haufuatilii. Kwa hiyo tunapozungumza vitu kuna wakati lazima tuende deep, tujue hichi kitu tunachokizungumza uhalisia wake upoje. Kwa sababu unaweza ukawa unakisimamia kitu ambacho kumbe unatoa boko afu watu wanakuangalia. Elisha sio msanii mdogo uje kusema generation katoka sasa hivi na kina Pateni. Elisha ameiti muda, watu tumeruka hapa kwa DJ, twende kwa DJ kitambo. Umeelewa? Kipindi hata yeye sio ndio yuko fundi saa huko wapi? Au mpaka tuongee tena aje kuonekana Badloso tena kashaanza matatizo yake. Sio unajua? Kumbe wao wenyewe wanaongea vitu ambavyo ni nonsense. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hilo Rich alikosea, atumie muda wake. Wasanii wa Singeli sio washamba kama yeye anavyodhani. Kwanza kuna wasanii ambao wako vizuri kushinda yeye, kuna wasanii ambao wana maendeleo kushinda yeye, kuna wasanii ambao wana akili kushinda yeye, kuna wasanii ambao wanaijua industry kushinda yeye, au wa Singeli. Sio unanielewa? Kwa hiyo asiwadhihaki hivyo, kwa sababu hata tukiangalia kuna watu ambao yani naweza kusema dani sijui hata niongee vipi. Kuna watu ambao wana heshima kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi namheshimu kwenye career yake, anafanya vizuri. Ni generation ya watangazaji wazuri wanaonyanyuka, lakini atumie vizuri nafasi yake.